Mbaya na mwanao, lakini nampenda sana mwanao.
Haya, unampenda kivipi? Unapenda kumuona au unapenda kuja kumpigia mazogo siku tumelala? Hayo mapenzi yako nataka niyajue yakoje?
Sijajua mpaka sasa hivi, lakini najua moyoni mwangu nampenda sana tena, nampenda Muni sana.
Unanifurahisha sana babangu, nacheka kama vile mazuri. Unampenda tu wewe, unaona unampenda tu, humjui unampenda vipi?
Eh.
Maana nyie vijana sasa hivi mna matatizo nyie. Hivi mimi nikuelewe, unasema unampenda mwanangu, unampenda tu, unajiona tu unampenda. Nikufahamu vipi? Eh? Nifahamu vipi? Niweke wazi, nampenda mwanangu kwa sababu fulani, au nampenda mwanangu nataka kitu fulani, hapo nitafahamu. Lakini nampenda tu. Kumpenda nyewe kuja kunipigia mazogo siku au? Naomba nifahamishe, unampenda vipi mwanangu?
Hapana, nampenda tu na sijui kwa nini nampenda tena, nampenda sana, na hapa nilipo natamani hasa niondoke naye nikaishi naye geto.
Unasemaje? Wewe kijana, unaonyesha huna adabu kweli wewe. Yaani hujui kama huyu mwanangu mie hapa unatamka maneno hayo mbele yake, umchukue ukaishi naye geto. Ina maana ule usiku ndo ulikuwa unakuja kumchukua tayari uende naye geto eh? Hebu kwanza nataka kujua, kwani wewe hasa jina lako nani? Yo J J J gani? J Juma, J Jecha, J Jape ama J gani?
Ni J.
Eh?
J.
J nani? Mbona hatufahamiani babangu?
Naitwa James John Juma, ndio zikapatikana hiyo J.
James.
John Juma, ndio likapatikana jina la J.
Ikisha wewe unamtaka Munira.
Eh.
Kwa hiyo inamaanisha wewe ni Mkristo.
Ha?
Wewe ni Mkristo?
Hapana, sina dini mpaka sasa hivi.
Hivi kuna binadamu alikuwa hana dini?
Dini yangu ni tumbo tu, nikila nimeshiba ndio dini yangu.
Kwa mstaarabu baba, umekuja hapa. Umetoka ulikotoka ukafika hapa. Unanijibu maneno kama haya mbele ya mwanangu. Nikuelewe vipi? Dini yako tumbo. Kwa hiyo baba wewe huna chochote ulichonacho baada hilo tumbo tu ndio unalolistai. Nakuuliza wewe au unisikii? Maana naona sikufahamu hasa na najuta kusema uje hapa. Nimejua mtu anakuja mstaarabu, angalau tutazungumza vizuri mambo yenyewe. Sawa baba, nimekuelewa. Unaweza kwenda. Unaweza kwenda.
Ha?
Karibu.
Haya.
Hebu nikakufungulie mlango.
Aha, bwana Maguo. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nina habari zaidi.
Safi.
Wema.
Ah, kwema kabisa. Haya, vipi kijana?
Wambaje?
Vipi? Ami?
Amkia.
Ami Shaibu? Haya, vipi?
Mkono hapa, mkono huu hapa. Mkono huu ami. Ya
Sio. Ha, vipi?
Kila kati leo.
Naona pana kidonda.
Hii jiwe hilo, jiwe hilo. Watoto hapa kajitia jiwe hapo kidogo hapa samrudisha hapo.
Hivyo eh?
Jitia dawa.
Ah, okay. Pole sana baba. Eh baba.
Ambia asante.
Ami Shaibu. Pole.
Haya.
Ah, sogea hivi.
Ndugu yangu, unaona siku tatu hizi sijakuona. Hata darasa kupita kupiti.
Mtihani ndugu yangu.
Mitihani.
Mitihani tu ya kimaisha maisha. Mambo tu ya kifamilia, siku mbili tatu hapa ndio maana hatujaonekana hapa.
Haya, sasa nikwambie jambo. Mitihani tunaombwa sie wanadamu.
Ndio, ndio.
Kuna siku utapata mitihani, kuna siku utapata furaha. Unisikia? Hii mitihani tunaombwa sie, lazima tukabilane nalo na tuelekeze la ilaha illallah Muhammad rasulullah mbele. Basi.
Ni kweli, ni kweli. Lakini
Haya, kuna mtihani gani mkubwa zaidi uliokukuta mwenzangu?
Bwana Maguo bana, mitihani zaidi ni ya kifamilia. Hivi wamkumbuka wewe baba yangu mzee wa Irani kuvaa cheni? Wa Irani wamkumbuka kuvaa cheni?
Wairani huyu babayo?
Huyo baba yangu wa Irani.
Subhanallah.
Hivi nikuulize mwanangu, umenifanya nini? Nani yule unoniletea? Mi mwanangu, kama mwanamume wenyewe ndo yule unomtaka wewe, mi simtaki tena, simtaki, simtaki, simtaki hata kumuona.
Lakini mama, mbona ana tabu?
Hana tabu kwako wewe, kwangu mimi ana tabu. Wewe umefikiria mara ngapi? Alafu ukizingatia sio dini yako. Wewe umeona wapi kwanza mtoto wa Kiislamu akaenda akaolewa na mtoto mwanamume wa Kikristo? Mwanangu, mi hapa siko pamoja na wewe. Kwanza hata huyo baba yako aje alisikia au aone vile, hakubali hata kidogo. Hatokubali kabisa baba yako.
Ma leo namwongelea kuhusu baba tena.
Namuongea simuongee vipi? Kwani si mume wangu yule?
Kumbuka kwamba baba tangu aoe hapa hajawahi kupita.
Ndiyo, lakini mume wangu. Mimi nimeridhika, ni mume wangu. Yeye anayoyafanya atajua yeye Mungu yupo. Mimi nimeshukuru kwa Mungu. Najua ipo siku atakumbuka huku kaacha familia yake. Na pengine usiku anokuja anakutana na mambo kama haya hapa. Haya mimi namueleza nini? Iwe ndo sababu ya kuondoka yeye, wewe ufanye hayo.
Sina maana hiyo mama, lakini unatakiwa kuzingatia kwa mimi nampenda sana Jay.
Mwanangu, ushakujua kupenda sasa hivi. Tena unampenda Jay. Jay hana adabu hata kidogo, isitoshe kaja na panga hapa. Haya, lile panga anamaanisha nini?
Ma huwezi jua, labda ni anaenda kwenye pirika zake.
Mwanangu, we mwanangu, Jay kakutoa akili. Jay yani kesha kumaliza.
Ma unashindwa.
Unamtetea kwa kila hali. Yule si mtu mzuri mwanangu, si mtu mzuri hata kidogo, tena adabu hana. La mwisho ninamwambia, ananiambia dini yake tumbo. Hivi kweli mimi wakunijibu dini yake tumbo? Tena mbele yako nasikia.
Lakini mama,
Hata niheshimu lini mimi yule?
usifike huko mama, yule ni binadamu kama mimi na wewe, ana uwezo wa kubadilika.
Mwanangu,
Yaani mama, hem nakuomba ridhika japo kidogo tu, atabadilika. Yule ni mtu lakini.
kweli mapenzi kipofu. Mwanangu, umekuwa kipofu kwa mapenzi, umempenda Jay.
La ilaha illallah. Utuzi maula alionao.
Siku hizi bana baba yangu avaa cheni kama Neli. Wanajua Neli yule msanii wa Marekani yule, ya. Ndo alivyo baba yangu sasa hivi.
La ilaha illallah. Haya, kinampata nini mpaka saa hizi hata akavaa chini tu nzima kama yule? Kitu gani kikubwa zaidi kilichompata?
Wajua katika dini kufanya mathna ni jambo la kawaida sana.
Ndio.
Kwetu tunaambua mathna, thulatha, waruba ni mambo ya kawaida sana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Ndio, sawa sawa.
Lakini baba yangu bwana kana kwenda mchukua mtoto mchanga. Wasikia? Mtoto mchanga hivi saizi huyo mtoto ndo anampeleka puta. Saa hizi nyumbani bana hapeleki huduma kwa mama yangu kule. Hapeleki huduma, hapiti, hali kule, halali. Kivazi ulichokuwa kimjua wa Irani siku hizi ni cheni, majizi na umri alionao ule. Saa hizi hapa kitoto kichanga hicho ndo kinachompeleka puta.
Haya, unajua Wairani wanajuzi kati tulimkuta hapo chini hapo bondeni hapo.
Ndio, ndio.
Tukamwelimisha vizuri tu. Mzee wetu we upo chini ya msikiti. Wahi pale darasa kila saa 10 10. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Nikukatishe. Nikukatishe. Wairani juzi nilimuita nyumbani. Baba wewe. Nilimuita nyumbani pale nikajaribu kumpa nasaha ili aweze kubadilika kidogo angalau aingie katika mwelekeo ulio sahihi.
Ndio. Ndio.
Lakini Wairani mambo alionijibu, yani hayo majibu alionijibu. Astaghfirullah alazim.
Ama kweli ukipenda chongo utasema kengeza.
Una maana gani sasa?
Sina maana mbaya mwanangu. Je, ina ubaya wake. Umesema umeridhika naye atabadilika, sawa? Siwezi kukupinga mwanangu na uamuzi wako, lakini nina masharti yangu.
Nakusikiliza mama.
Kwanza, nataka yule mtu awe Muislamu. Na kuwa Muislamu yenyewe afate taratibu zote za Kiislamu. Aswali yule yule, akajifundishe kusoma, aijue hasa dini, Qur'ani ajue kuisoma, aijue swala inaswaliwa vipi, ajue na funga. Maana hii Ramadhani yeye naona haijui hata funga. Pale ule mdomo ananuka sigara, sijui katoka kuzivuta, sijui kama sigara au bangi, ndo kanichukulia na panga. Kwa hiyo mimi nataka azijue taratibu zote za Kiislamu. Akishakuwa ameyafanya hayo hapo, nikirizika, unaweza kuolewa. Hakufanya mwanangu yule simtaki.
Kwa hiyo ikibadilika utamkubali.
Akibadilika mwanangu nitamkubali, lakini kama hajabadilika sina la kukwambia, simtaki. Ikiwa una uwezo wa kumwambia hayo na mwenyewe ushasema unampenda na yeye kasema nakupenda, maana hana hata kisisi cha kusema, ananitamkia hivi hivi, na wewe ndo yale yale yameumelewa, unanijibu vile vile, je inampenda, je inampenda.
Sema basi tena issue, usimseme vibaya.
Makubwa na wewe unataka kumrisi baba yako naona.
Mungu ataepusha.
Sawa.
Sawa mama, asante.
Maana umenikera tangu jana usiku na sasa hivi, lakini haya nimeridhika. Sawa, mimi nimekusamehe.
Usinisamehe. Ndio maana nakupenda mamangu. Nisamehe, tufanye maisha. Umesikia?
Mimi mwanangu nishakusamehe, yashaisha. Wewe mwanangu ndo mwenyewe peke yangu. Tena nisipokusamehe wewe nimsamehe nani mwingine?
Subiri basi nikafanye kazi kwanza, baadaye.
Subiri kwanza. Kwanza leo tunakula futari gani mwanangu?
Leo nataka kaimati.
Kaimati.
Kaimati mama.
Kaimati itakuwa na mwenziwe, kaimati haiwezi kwa futari moja peke yake. Wewe ushataka kaimati, mie nichagulie futari ambayo nahisi mama yangu atakula karizika.
Atakushika roho.
Nataka unitafutie leo.
Yale mambo yako unapenda kama vikatlesi fulani hivi.
Na mikate ya ufuta au?
Ehe.
Haya basi nenda kanikunie nazi nije kufanya hiyo mikate.
Haya, bye.
Haya.
Bye.
Mapenzi. Mapenzi, mapenzi. Mapenzi yamemuondoa mpaka mume wangu. Sina nililomtendea baya, ruhusa tu ya kumwambia kaoe. Kayoyoma moja kwa moja, mtoto naye analewa. Jamani, Mungu nistiri mie. Haya, mimi ninayemuomba ni Mungu tu. Naomba Mwenyezi Mungu alete heri zake, alete salama, basi hakuna jengine.
Bwana, haya sasa labda nikwambie kitu kimoja. Maisha yote mtu kwanzewe kwanza hakui, tufahamu hilo.
Ndio sawa.
Na alafu yake unapotumia kauli zile za nasaha kwa mzee inakuwa ni muhimu sana, kwa sababu yule ni mzee.
Sawa.
Hata kama unamwona mzee kapotea, lakini usitumie jazba, tumia maneno ya hekima. Insha Allah, Allah anaweza kamongoa yule akanyooka tena kama alivyokuwa hapo mwanzo. Na alafu yake usilolijua, maisha yote ikiwa huna uadilifu katika ndoa zako, hili ndio lilokuwa linatokezea mara nyingi.
Inshallah. Sina.
Inaonekana mzee wa Irani hana uadilifu katika haki zake.
Nafikiri sina uadilifu mimi, maana mimi nakumbuka nina mmoja tu jamaa.
Tunamzungumza mzee wa Irani, huyo babaye.
Ndio.
Unisikia?
Aha.
Inawezekana huyu mzee hana uadilifu, ndio maana haya yote yanatokezea. Laita ningelikuwa kuna uadilifu, eh? Akipata hichi apeleka huku na akipata hichi apeleka huku, akawa sawa bin sawa. Unisikia?
Sasa ndio hayo.
Sasa hivi anatokezea.
Hayo bana ndio yalikuwepo.
Sasa ndugu yangu, mimi ninachokunasihi kikubwa, kamatana na Allah. Unisikia?
Ndio.
Muombe Mungu kwa kila kukicha ili uweze kupata nguvu ya kumlingania babayo.
Sawa sawa.
Unisikia? Lakini hivyo ukilingania, lingania kwa hekima. Usilinganie kwa jazba. Ukilingania kwa jazba, hamtoelewana na mzee. Kwa sababu yeye atatumia cheo chake cha ukubwa, wewe utatumia cheo chako cha udogo. Itakuwa hufiki pahali.
Barabara.
Unisikia?
Sawa sawa.
Lakini ukilingania kwa hekima, mambo yatakwenda vizuri tu na kila kitu kitanyoka. Yule ni binadamu.
Sasa hapa tuna mashauri na familia kwamba tumfuate kule nyumbani kwake.
Unisikia? Ndio.
Tutoke hapa mimi na mama tumfuate nyumbani kwake.
Ndio. Na mie.
Mie na mama tutoke tumfuate baba huko nyumbani kwake, huyo nyumba mpya huko.
No, sawa sawa. Ndio. Ndio.
Tuende huko tutajua huko kwa alikuwepo.
Sawa. Nyinyi fanyeni hivyo mnavyoweza kifamilia, lakini insha Allah kama kuna tatizo hili, na sisi wana darsa tutatafuta muda kwenda kumlingania tena.
Ndio.
Iko siku insha Allah anaweza akatufahamu na akatuelewa.
Basi inshallah bwana, tukijaliwa.
Bwana, mimi naona kila la kheri bwana. Ramadhani njema.
Nimefurahi. Ramadhani karimu.
Kesho kutwa sikukuu bwana.
Aha.
Kesho kutwa sikukuu.
Watoto wakatie.
Bwana. Usiwe na wasiwasi.
Maana nyinyi mwajihumuza nyinyi mkishakuwa watu wazima siku.
Hamuna. Haki zao lazima tuwape.
Haya. Haya inshallah haya.
Haya bwana.
Haya tuzo hapo.
Haya bwana. Kwa kila mtu mwenye kipato che lazima aone vituko. Mtu ukishajiona una kipato tu wansahau Mungu. Kwa nini? Nzerwani nze wairani lwa vacheni. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya.
Muni, hebu niletee simu yangu. Leta nimtafute huyo baba yako. Sijui atapatikana maana naye huyo. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. The number you're calling is busy. Mzee huyu hata sijui nimuelewe vipi. Sijui hata nimfahamu vipi huyu bwana.
Halo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, kipenzi cha roho yangu. Nyongo mkali aini, nakupenda sana kuliko sikukuu ninavyoipenda.
Kama sijakupigia simu ungesema saa ngapi hayo yote?
Wakati wowote mimi naweza nikayasema zidi ninapokusikia wewe kipenzi changu, huwa taabani kabisa nafsi yangu.
Unavyofanya sivyo mume wangu. Sivyo kabisa, umejisahau. Iwe mimi kukwambia ukaoe ndo nimekufukuza ndani ya nyumba? Nenda kaoe mume wangu, nimeridhia, ndo sheria yetu ya dini inasema. Kwa hiyo mimi sijapingana na dini, nimetimiza sheria. Lakini tena ndo umenikimbia kwenye nyumba, umenikusudia nini mume wangu? Halafu isitoshe na mwezi huu wa Ramadhani, mie hujui futari napata wapi, daku napata wapi, sijui nifanye nini, umenikusudia nini?
Usiwe hivyo Mama Muni. Sisi tushakuwa watu wazima. Nitapokuja tutayazungumza huko huko nyumbani, wala usiwe na wasiwasi. Mimi nitafika kuanzia sasa hivi, muda wote utaniona.
Mume wangu usinifanye mimi kama ni mtoto mdogo. Mpaka uje huku utakuja lini? Uje huku tuje tuongee utakuja lini? Na kama sijakupigia simu wala hukumbuki wewe kuipiga simu, mimi ndo nishakupigia. Lakini ninachokuomba fanya uje, kwa sababu huku kuna matatizo yametokea. Uje unisaidie mwenzangu.
Matatizo? Matatizo gani tena hayo?
Matatizo gani? Kwani hapa ulipoondoka umeniacha mie na nani?
Nimekuacha wewe na mwanangu Muni.
Haya, kama umeniacha mimi na mwanao Muni, sasa hayo matatizo yametokea kwa huyo mwanao Muni. Uje.
Kafanya nini tena Muni? Kafanya nini Muni?
Utakapokuja huku ndo nitakueleza, siwezi kukueleza kwenye simu.
Hebu niambie vile Mama Muni, kama kuna tatizo kubwa nije sasa hivi.
Aha, asante sana mume wangu, nimekufahamu. Ina maana hutokuja nyumbani mpaka kuwe kuna tatizo. Kama hakuna tatizo basi ina maana Ramadhani yote utaimaliza na kila kitu utamaliza na mengineyo utamaliza. Sisi huku umetuweka fungu gani?
Nakuja sasa hivi Mama Muni. Mimi na wewe sasa hivi nakuja, utaniona.
Haya, nakusubiri.
Golden Studio.
Rabbi tusaidie, Tuwalee watoto wetu katika dini yako, wawe na kubwa heshima. Rabbi tusaidie, tuwalee watoto wetu katika dini yako, wawe na kubwa heshima.
Mama.
Vipi, mbona asubuhi asubuhi sasa hivi?
Kwani kuna ubaya?
Hamna baya, lakini kwa nini toka lini wewe ndio kaja mwanzo maskani kwangu kanifuata? Kuna nini?
Mimi nimekuja na shida na wewe. Nataka tuongee.
Shida gani?
Kuna maongezi je, nataka tuongee. Kwanza tulia.
Hebu kwanza kaa kitako.
Mimi siwezi kukaa hapa pachafu.
Hebu kaa kitako.
Asa je, huoni kama pameroa pana mvua jamani?
Sasa wewe kwa hiyo ndo utamumunyuka?
Sio kumunyuka nitachafuka.
Eh.
Wewe kaa kitako, alafu mimi nitasimama. Tuongee. Nasema na wewe.
Sogea hapa.
Yaani wewe je ulivyo? Kila siku ni wa moto, hujawahi kupoa. Hem, tulia kwanza, nimekuja tuongee. Yaani leo nina furaha, sijui hata nikwambie. Unajua nimefuata nini? Mpenzi wangu.
Oya, sipendi mipasho unajua. Niambie kitu mfahamu.
Haya sawa. Jana nimekaa na mama yangu, kuna vitu tukadiskasi. Miongoni mwa hivyo mama yangu ni amekubali uwe mkweo.
Hiyo ni habari njema. Ehe, ikawaje?
Ndio usijishaue basi. Ndio hivyo, anataka
Alafu mimi usinijibu, usinijishaue bwana. Mimi mwanamume bwana.
utanini?
Najishaua kitu gani? Sasa mimi nisifurahi hapo.
Basi. Ametaka uwe mkwe wake, lakini kuna masharti.
Masharti gani?
Mamangu anataka ubadili dini.
Nibadili dini? Dini gani nibadili? Dini langu ni tumbo. Sina dini nyingine, nibadili dini vipi?
Je, unapaswa kuwa Muislamu? Unadhani tutaishi vipi huna dini? Utanichukua mimi kama mnyama ukaishi na wewe tu ama? Mambo hayako hivyo.
Kwa hiyo hivyo ndo alivyotaka yeye.
Ndio.
Mimi niwe Muislamu.
Uwe Muislamu ndipo unioe.
Wewe hujui kama Uislamu mgumu sana? Mimi siwezi.
Una maana gani?
Ni ngumu sana.
Kwa nataka unichukue mimi kama mnyama ukanifuge tu ama? Alafu mbona una fikra potofu? Aliyekwambia kwamba Uislamu ni mgumu nani? Nisikilize je. Unatakiwa kuelewa kwamba Uislamu ndio dini sahihi na ndio dini inayomthamini kila kiumbe. Ukoje?
Ni sawa. Wacha nifikirie. Kwa sababu neno umeleta leo, habari hii imeleta leo. Kwa hiyo inabidi sasa mimi nifikirie siku nzima kuanzia sasa hivi mchana mpaka jioni, usiku njoo. Nitakupa majibu yako.
Usiku?
Ndio.
Yaani majibu tu nije kuchukua usiku.
Sasa wewe nitaka kukupa majibu sasa hivi mimi unajua kufanya kitu kama hicho ni ngumu sana.
Je,
Inabidi sasa mimi nichukue muda mwingi mwingi. Mimi sasa hivi leo niache kazi zangu, niache kila kitu. Nivute bangi vya kutosha ndio nifikirie nipate jibu.
Wewe mbona una tabia hizo? Yaani huwezi kunipa yani majibu yangu muda mwingine ukanipa usiku. Mimi habari za kuonana usiku mwenzio wako.
Wewe ushaanza tena bishi wako eh? Umeanza bishi wako? Eh? Si nimekwambia nafikiria kwanza asubuhi, mchana na jioni na usiku ndio uje nikupe jibu lako. Hii kazi ulionipa ndogo. Kubadilisha dini kazi rahisi? Eh?
Sawa, sawa.
Kuwa na dini ya Kiislamu ngumu hivyo ni rahisi?
Sawa.
Uje usiku.
Sawa, nitakuja.
Sasa mambo si ndio hayo?
Usijali, nitakuja. Alafu babe, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena chingine? Nini?
Nataka pesa ya abaya.
Pesa ya baya.
Abaya ndiyo.
Abaya. Abaya ndo nini? Ni kitu gani hicho?
Vazi la Idi.
Vazi la Idi. Idi yenu ya Kiislamu. Shilingi ngapi linauzwa?
150,000.
150,000.
Umesema vipi?
150,000.
150,000. 150,000. Ni sawa. Na nini nyingine?
Basi.
Unataka hiyo tu mibaya tu? Unataka mibaya tu, utaki chingine?
Abaya baba.
Baya. Unataka baya peke yake? Sawa. 150,000.
Je, ndio.
Sawa. Sasa mambo yote usiku. Ukija hiyo siku utapata hela baya, utapata hela ya kusilimu, utapata kila kitu.
Hai, sawa.
Hamna shida.
Mimi naomba nikuache.
Usichelewe.
Shemu, mambo poa mzima.
Mambo.
Sasa namsalimia shemu.
Wewe mwamba, unamsalimia shemu wako.
Ah, sehemu wangu tu.
Moses, hali yako?
Ah, nzuri mambo.
Acha hashuo,
Safi na masiku.
Uko poa?
acha shobo. Acha hashuo, acha shobo.
Ah, ya je vipi wewe?
Shemi, naomba nikuache bwana.
Haya sawa, maana ndo kasha mind huyo.
Jay, bye. Haya.
Mimi nilikuwa nakusalimia tu lakini naona ile mind.
Wewe mwamba, mwamba, mwamba.
Mbaki salama.
Haya.
Wewe mwanangu, sije kajiona wewe mbavu mwanangu.
Haya basi basi.
Wewe
Tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini, tuifungeni Ramadhani, Ramadhani, tuifungeni Ramadhani waumini. Ndio mwezi wa neema umeletwa na karima, hivyo sote.